Pamoja na mimi ni tunaona kwamba fursa zilizoko mbele yetu ni nyingi. Tunaona fursa zilizoko mbele yetu ni nyingi. Kuna fursa za kuangalia tu hata ile mipango tu ya kitaifa, miradi ile ya kimkakati. Katika maeneo yale kuna mafunzo mbalimbali ambayo tunaweza tukayatoa, tukayapanga na tukayatoa kwa ufanisi mkubwa na wananchi wakanufaika. Lakini tunaona katika mpango wa serikali wa miaka mingine mitano ambao Green 21, 22 na utakwenda mpaka 25, 26, kuna vitu mbalimbali vimezungumzwa mle ndani ambavyo tukivitumia, na ndio wajibu tuliokabidhiwa kwamba tuviangalie, tuvitafiti na kuvifanyia kazi. Tunaona kabisa kwamba tuna fursa ya kufanya mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika katika jamii yetu. Na tuliangalia kwa mfano kuna maeneo yanayohusiana na ujenzi wa reli, tumeangalia tuna maeneo yanayohusiana na ujenzi wa bwawa kubwa tu la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Tuliangalia maeneo ya Mchuchuma, Liganga na Mchuchuma yana mahusiano pia na mafunzo ambayo tunayatoa katika vyuo vyetu hivi vya VETA. Lakini tuliona kuna katika ujumla wake kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni karibu 17. Lakini ukiangalia mpango ule wa mkubwa wa serikali unazungumzia pia masuala umuhimu wa kufundisha watu. Tena sio kufundisha watu kwa uchache, ni kufundisha watu kwa wingi katika maeneo yanayohusiana na artisans ambao nadhani Kiswahili chake ni wafundi chundo, lakini kufundisha watu ambao watakuwa kwenye ngazi inayofuata ya technicians, lakini ngazi inayofuata pia ambayo itakuwa wale ni professionals kama maengineer na kadhalika. Sasa sisi tuko kwenye hii ngazi ya chini. Hii ndio ngazi ambayo tunatakiwa tufundishe watu kwa wingi, tuwatoe ule uwiano ambao unahitajika kulingana katika jamii ili maendeleo yaweze kutokea, uweze kufikiwa. Sasa tunaamini kabisa ni kazi tunayoiweza. Taasisi yetu hii ni kubwa, iko nchi nzima na ina uwezo mkubwa wa kutoa hayo mafunzo na tukaweza tukapata ufanisi ule ambao. Kwa hiyo sisi commitment yetu ama sisi mtizamo wetu ni kutekeleza mipango ya serikali ambayo tumeshakubaliana kitaifa, ili tuende tuweze kupimwa siku ya mwisho ambayo ni mwaka 2025. Tutakapopimwa pale basi ionekane tumefanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, na matokeo ni haya ambayo tumeyafikia. Lakini kumekuja jambo jipya ambalo litaanza mwaka ujao, nadhani tunachosubiri ni maamuzi tu ya mwisho. Hii ni mafunzo ya amali katika hatua za elimu msingi, kwa maana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia kwa uchache kidato cha tano na cha sita. Mfumo wetu ambao unakuja kwa sasa ni kwamba tuanze kufundisha elimu ya amali kuanzia ngazi hizi za chini. Wanafunzi wanapokuwa shuleni wapate fursa ya kusoma mafunzo haya ya amali, waweze kupata ujuzi, waweze kupata yale maarifa ambayo tunahitaji kwa ajili ya kazi za kila siku ambazo zinamkabili mwanadamu, lakini waweze kupata ujuzi katika maeneo ambayo kimsingi ni relevant, maanake yanahitajika katika jamii. Sasa maeneo haya ni mengi, na wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania walifanya kazi kubwa ya kutafiti na vikao vya kitaifa, na kamati iliundwa na Mheshimiwa Waziri na kamati nyingine ambazo zimefanya kazi katika eneo hilo kufikisha huo mtaala mahali ambapo unahitajika. Sasa mitaala ile imeshakamilika, na sisi kama VETA tuna maeneo kama tuna vipengele ambavyo tunawajibika kuvitekeleza. Vipengele hivyo ni vya kusimamia na kufundisha mafunzo ya amali katika shule zetu. Sasa haya ni mambo ambayo yameshatamkwa kisera, tunahitaji sasa kutekeleza, kwa sababu taifa linahitaji watu wawe na maarifa, wawe na ujuzi katika maeneo mbalimbali ya amali, na maeneo mbalimbali yamebainishwa katika ule mpango. Sasa sisi tulipokaa hapa tulifanya kazi ya kuchambua na kuona ni maeneo gani ambayo tunaweza kuyatekeleza na tutayatekeleza kwa namna gani. Tunaona kazi ipo, ni kubwa na tunaiweza. Hicho ndicho tunaweza kusema, kazi iliyopo ni kubwa lakini tunaiweza. Na ndiyo maana taasisi hii ipo na ukubwa wake inaweza kabisa kujipanga vizuri iweze kutekeleza hayo masuala mbalimbali ambayo tumekubaliana, na iweze kutoa sasa nafuu kwa wananchi wa Tanzania katika kupata ujuzi ambao wanaohitaji katika maisha yao ya kila siku.